Unayemtazama pichani ni Nelson Ntobera, raia wa South Africa. Ametumia miaka 26 kuwa jambazi kabla ya baadaye mwaka 2014 kubadilika na kuwa mtu mwema baada ya pigo la kifo cha mama yake mzazi wakati yeye akiwa jela. Kwa mara ya kwanza alifungwa jela mwaka 2003 akiwa na miaka 16. Bila shaka umekutana sana na hii picha katika mitandao ya kijamii hasa Instagram. Mfahamu mhusika wa picha hiyo, yaani jina lake ni Nelson, ni mkazi wa Kagiso, Krugersdorp, nje ya mji wa Johannesburg. Amezaliwa Aprili mwaka 1987 akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7. Nelson amekulia katika mitaa ya wahuni. Alikuwa muhuni pia wakati wa utoto mpaka akiwa mtu mzima. Mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 16 tu alifungwa katika gereza la watoto kwa makosa ya ukabaji kwa kutumia silaha. Hata akiwa gerezani aliendelea kuwa kiongozi wa makundi ya kihalifu aliyokuwepo kwa siri gerezani. Alikutana na makundi mengine ya kihalifu na akawa kiongozi wao. Na hata alipoachiwa miezi kadhaa mbeleni, mtaani kuliendelea kuwa chini ya utawala wa makundi yake kama kawaida. Kiufupi, alikuwa jambazi. Nelson aliendelea na ujambazi kwa miaka mingi zaidi, hali iliyopelekea mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 26 kukamatwa tena na kufungwa gerezani miaka 3 baada ya kupatikana na hatia ya kubomoa nyumba na kupora mali. Mwaka 2014 akiwa jela, mama yake mzazi alifariki dunia. Likawa pigo kubwa sana kwake, na hii ilimsaidia kujiepiza kuwa ataachana kabisa na ujambazi na kuishi maisha ya amani atakaporudi uraiani. Baada ya kutoka jela, akaanza kujihusisha na kuigiza filamu akitumia jina la Chicken. Hili ni jina alilopewa na wanakijiji kule alikozaliwa kutokana na tabia yake ya wizi wa kuku wakati akiwa mdogo. Filamu yake ya kwanza kabisa inaitwa Lithium City, yani hii ni series iliyoanza kutoka mwaka 2007. Yeye alikutia mwaka 2017 ikiendelea. Kutoka hapo Nelson alianza kuona mafanikio makubwa katika kuigiza filamu, kwani aliendelea kuonekana katika filamu na TV show nyingi kama Isidingo, Generations na The Legacy na Isithembiso. Ni majina ya hao watu jinsi yalivyo magumu. Kama ninayakosea basi unaweza ukanirekebisha hapo kiutaratibu tu, mtazamaji wangu. Ukiingia kwenye kurasa nyingi za Instagram, watu wengi wamekuwa wakitumia hiyo picha tofauti na jinsi pozi lake alivyokuwa ameliweka, na wengine wameikata hiyo picha na kuonyesha baadhi ya caption, yani wakiandika maneno ambayo ni tofauti kabisa na jinsi ilivyo. Watu wengine wakiwa wakihusisha kwamba huu mwezi Januari ukiwa mgumu sana, basi kila mmoja anaandika maneno yake. Kuna wengine wameandika kwamba nadaiwa ada na sio school fees. Hayo ni maneno tu ambao wanazidi kuchanganya na kuchangamsha mtandaoni na hii Januari jinsi ilivyo, kwa sababu school fees na ada ndo kitu kimoja. Labda turudi kwanza kwa Nelson. Na nimekuwa nikigundua watu wengi ambao wamekuwa wakitoka katika swala zima la uhalifu, wanakuwa wakitulia, wanakuwa watu wazuri sana na wakiendeleza hasa katika zile hustling ambazo wamekuwa wakizipambania. Sasa huyu jamaa ukiangalia picha yake na jinsi ilivyosambaa mpaka sasa hivi na jinsi yalivyo ni vitu viwili tofauti kabisa, mtazamaji. Na hii picha imekuwa na mambo mengi sana ambayo kila mmoja akiwa akiandika au akionyesha kituko anachojaribu kukitumia yeye. Kila mmoja anaandika lolote kutokana na jinsi ilivyo picha, na labda ni kwa sababu ya muonekano wake na pozi lake alivyolifanya. Ukiangalia kinywani mwake au kinywa chake au mdomo wake jinsi alivyofanya hilo pozi, hakika ujamaa, ndio maana watu wengine wanatumia hizo caption, kwa sababu ukitazama picha yake jinsi alivyoachia mdomo wazi ni kama vile anashangaa kitu fulani, lakini ukitazama hata akiongea ni vitu viwili tofauti. Na huyu jamaa ndivyo ilivyo sura yake, na huo ndio muonekano wake halisi na si vinginevyo, na jinsi watu wakiwa wanamtumia katika hiyo mitandao ya kijamii.
Sasa ukitazama vizuri, ukimwangalia hata akiwa pozi tofauti na naweza nikakwambia kwamba mtazamaji, ni kwa sababu tu ya muonekano wake jinsi ulivyo, na ndio maana labda watu wengine wanaandika hivyo hizo caption. Na tazama picha hizi zingine ambazo yuko ametulia, amekula pozi na mpenzi wake wakiwa katika maeneo mazuri tulivu kabisa. Hakika huwezi kuelewa kama huyu jamaa ndiye aliyetumiwa kwenye hizo picha au aliyetumiwa kwenye hizo pozi, ni tofauti kabisa mtazamaji. Sasa nitakuonyesha baadhi ya clip ambayo ameiweka mtandaoni akiongea akiwa na mpenzi wake, wakila good time, wakiwa katika mazingira fulani hivi ya utulivu, wakila bata lililotulia na ni zuri sana, na utaweza kusikiliza haya yale maneno ambayo alikuwa akiyaongea. Sasa turudi kwake huyu Nelson. Nelson amekuwa ni mtu mtukutu, alikuwa ni mtu mkorofi, alikuwa ni mtu mwenye kujua watata, na yeye akiwa ndo kiongozi wa watata, yani kiongozi wa wababe. Na nikukumbushe tu kwamba mara nyingi gerezani, kila gereza unaolitambua wewe duniani kuna mbabe na kiongozi anayesimamia hilo gereza. Wengine huku kwetu tumezoea kuita nyampara, lakini kwa maeneo ya wenzetu wanaita mbabe, kwa sababu huyo ndo anayeendesha hilo gereza zima. Yani akipita watu wanamwogopa, chochote atakachokitaka atakipata kwa sababu ya ubabe wake. Sasa yawezekana ndivyo ilivyokuwa kwake Nelson akiwa gerezani na maisha aliyokuwa akiyaishi kwa sababu ya utata na ubabe aliyokuwa nao. Na watu wengi waliopitia magerezani wanaweza wakatoa kabisa, wakatuambia kabisa kwa nini nazungumza hivyo kwamba wanakuna wababe wa magereza na wale wabishi, yani wanyampara, yani wale viongozi wa magereza. Hakika hata viongozi, yani askari magereza wenyewe wanatambua kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani, na wanabaki wakimheshimu na kujua kabisa yeye ndiye anayeweza kutuliza ghasia yoyote itakayoweza kutokea gerezani, kwa sababu huyo ndiye yuko nao muda wote, dakika zote, masaa yote yuko nao gerezani, na lolote linalotokea yeye anakuwa kiongozi. Sasa na uhakika kabisa ndivyo ilivyokuwa kwake huyu jamaa, ambapo naambiwa akiwa na umri wa miaka 16 tu alikuwa ameenda gerezani. Amekaa huko gerezani akiwa katika gereza la watoto wadogo, na huko akiwa huko bado alikuwa kiongozi wa hao vijana au katika magenge au makundi ya uhalifu yaliyokuwepo huko gerezani. Hata alipokwenda katika gereza la kukua alivyokuwa kufikisha umri wa miaka 18, alipoenda huko bado alionekana bado ni mkorofi na bado akawa kiongozi wa hao wahalifu wengine waliopo huko gerezani. Na hii picha yake imekuwa ni picha ambayo imechukua nafasi kubwa sana mtandaoni kwa sababu tu ya hilo pozi alilolifanya. Hakika na uhakika utakuwa umeweza kupata maneno mawili matatu au kuweza kumjua kwa kifupi huyu Nelson. Basi endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapa kwenye akaunti yetu na uweze kufurahia zaidi na zaidi. Yalikuwa ni hayo tu kwa leo, lakini kukumbusha, endelea kusubscribe na kutazama video zingine nyingi zilizopo kwenye akaunti. Asante, bye bye.